Kufikia kesho Jumatatu, iwapo utahitaji kutibiwa kwenye hospitali ya kibinafsi kupitia mpango wa SHA, basi haitawezekana ila tu kwa huduma za dharura. Kulingana na muungano wa hospitali za kibinafsi vijijini na hata mijini, ni kwamba serikali ingali haijawahusisha kwenye mazungumzo tangu kutoa notisi yao siku 3 zilizopita kuhusiana na changamoto zinazozingira mpango wa SHA. Takriban hospitali 600 zimekataa huduma chini ya mpango huo.
Kwa mujibu wa muungano wa hospitali za binafsi vijijini na mijini, serikali ingali na deni la shilingi bilioni 30, deni ambalo kwa kiasi kikubwa ni malimbikizi ya hazina ya NHIF ambayo haipo tena. Shilingi bilioni 22 ya kitita hiki ni pesa taslim, huku shilingi bilioni 6.9 zikiwa ni madeni ambayo hayajakaguliwa.
Sisi kama chama hatujapata nafasi, hospitali hazijapewa nafasi na serikali ya kuongea kuhusu madeni yaliyoko ya NHIF na madeni ya MAKL. Ingawaje tulitoa ilani Ijumaa ya wiki iliyopita, mpaka wa sasa hakuna mtu yeyote ambaye amejaribu kuongea na sisi.
Brian Lishenga, mwenyekiti na mwanzilishi wa muungano huo, anasema serikali imezitaka hospitali zinazohusika kusema kiwango anachoidai serikali, japo rekodi za kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana kwenda nyuma hazipatikani. Kuahirishwa kwa huduma za SHA kutaathiri takriban hospitali 650 za binafsi zinazojumuisha 65 Nairobi, 103 Mombasa na 36 Kisumu. Aidha, hali hiyo itaathiri walimu na wanaohudumu kwenye idara ya polisi.
Kwa hivyo vituo vyote vya afya vinatakiwa kuendelea kutoa huduma za dharura kwa wagonjwa bila ya ubaguzi. Jambo la pili ni kwamba hakuna mgonjwa ambaye yoyote ambaye anafaa kunyimwa huduma za dharura kwa sababu ya mabadiliko haya.
Hata hivyo, ni afueni kwa wagonjwa waliokuwa wakitibiwa chini ya mpango wa SHA kabla ya kutamatika kwa makataa ya Jumatatu hii, kwani wataendelea kupokea huduma. Huduma zozote baada ya Jumatatu zitatolewa kupitia pesa taslim au kupitia bima za kibinafsi. Wakishikilia kuwa wako tayari kwa mazungumzo na serikali, wawakilishi wa muungano huo wameilaumu serikali kwa kuyapa kisogo malalamishi yao na kuwa mgomo ungalipo Jumatatu hii.
Hata simu ikipigwa saa hii ama watuite kwa mkutano hivi leo, hata kama ni saa 6 ya usiku wa leo Jumapili, hospitali zote ziko tayari kuongea na serikali.